Wizara ya Afya nchini Brazil imeripoti kuwa na mgonjwa mmoja aliyegundulika ana maradhi ya tumbili maarufu monkeypox. Mgonjwa huyu ambaye aligundulika baada ya kuwa katika hali mbaya ya kiafya na kupungukiwa kinga za mwili. Mpaka sasa nchini Brazil, kesi za wagonjwa wa monkeypox zimeripotiwa kuwa 1066 na zinazoshukiwa kuwa na virusi vya ugonjwa huo ni kesi 513. Kadhalika nchini Hispania pia wamethibitisha kifo cha mgonjwa wa kwanza aliyefariki kwa ugonjwa wa monkeypox, huku kifo cha pili kikitokea kwa tumbili mwenyewe. Wizara ya Afya nchini humo imesema kati ya wagonjwa 3,750 ambao wamegundulika wana ugonjwa huo wa tumbili ni sawa na asilimia 3.2 ambao wamelazwa hospitalini. Mpaka sasa idadi ya wagonjwa wa monkeypox duniani imeshafikia 21,148. Ugonjwa huu wa monkeypox uligundulika katika nchi za Afrika ya Kati na Magharibi. Wiki iliyopita mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Dr. Tedros Adhanom amesema hakuna haja ya kuutangaza ugonjwa huu wa monkeypox duniani kama ni ugonjwa wa dharura ili kuharakisha utengenezaji wa chanjo na utekelezaji wa hatua za kuzuia kuenea kwa virusi katika mataifa mengine duniani. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.